Pale ukapiga au vipi?
Wewe bwana wewe hueleweki. Mimi ngoja nataka nitoke hapo sasa nikapiga mishikaki mitatu niingie shamba mzigoni. Kwa hiyo au wewe ulikuwa twende wote nini?
Sasa mimi hapa msapotiji tu. Mimi na support ila nikupe pole ndugu yangu.
Najua shida ni pesa, usijali mimi nitakulipia. Hutaki kulipiwa?
Kulipiwa mimi napenda kwa sababu mimi si unajua nimetoka mzee wa Kitonga, lakini pale mimi sasa hivi naenda tu mwenyewe.
Twende, mimi nitakulipia. Mimi sitokei Mombasa baba, wala sitokei Zenji. Mimi nakaa mimi mtu wa huku kwa Dar es Salaam.
Unaonekana na kisura chako laini laini, kwa ni mtu wa huku huku kabisa. Sasa sikiza nikwambie point. Usitaki kujifanya unaruka ruka. Mimi nakusupport tu. Unaongea lakini bwana ndugu yangu tumeingia cha kike peke yako lakini. Mimi nikitoka hapa oga natokaga na mshikaki wangu naenda pale nachovya na pilipili tu basi. Ile mishikaki bwana ni ya nguruwe.
Sikia vizuri. Una nini?
Ya nguruwe.
Sio kweli. Haiwezekani.
Bia tamu.
Makata hawezi kutuuzia si nguruwe. Kwanza Makata ni mcha Mungu. Makata ni mtu amelelewa kwenye maadili ya dini ya Kiislamu. Makata anajua kabisa kwamba sisi ni kina nani. Hawezi kutuuzia nguruwe. Wewe kijana siku hizi unaanza kuwa na bangi eh?
Pole, mimi nikinunuaga mshikaki wangu natoka nao nyumbani naenda pale najifanya nakula, afu nikifika pale na vimba, lakini ukweli tunaendaga kulisaidia kuliburuza.
Wewe Makata. Makata. Makata kutulisha nguruwe. Mimi namfuata kwa nyumbani kwake acha Mungu kwa sababu haiwezekani Makata. Subiri. Mimi nitarudi hapo hapo.
Hey, unaweza kukuta nguruwe inaweza ikaja hapa. Ngoja nini?
Kwanza mwenyekiti, shikamoo.
Ahaba bwana.
Mwenyekiti, mimi nimekuja lakini ujio wangu mimi leo tofauti sana.
Sawa.
Ujio wangu wa tofauti na siku zote ninazokuja kukusalimia mwenyekiti.
Sawa.
Mimi mwenyekiti hapa nimekuja kwanza, kabla sijaanza kuongea maelezo yangu ya msingi, moyo wangu unauma.
Nini tatizo?
Moyo unafurukuta hapa ninavyokuambia, moyo kama una kijinga cha moto kinachoma choma chui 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 hapa.
Tatizo nini?
Mwenyekiti, hivi kwa nini watu wanashindwa kuelewa? Kwa nini wanashindwa kuwa na maadili ya kiimani? Kwa nini wanafanya hivi? Hivi mwenyekiti, Makata anafanya mambo ya kushangaza, yani anafanya vitu vya kishenzi, vya kijinga, vya kihayawani. Haishi tu kushangaza watu, anafanya jambo la kutuumiza, anafanya jambo la kutukera sisi kama Watanzania.
Kijana, kwanza hembu tulia unifahamishe vizuri.
Mwenyekiti, mimi nimekuja hapa moyo wangu nauma. Makata anafanya vitu vya kijinga, yani Makata hajui mimi kama nina imani ya Kiislamu. Anauza kitimoto, ananilisha mimi nguruwe. Makata anauza nguruwe. Kama unajua ile mishaki anauza pale ni kitimoto.
Na maana anatulisha hata na mimi pia nitakuwa nimekula basi.
Ha, na wewe umekula?
Sasa sijui nakwenda kule mimi nanunua, najua ni nyama ya kawaida.
Ushafeli maelekezo. Na kama umekula mzee, basi hiyo ndo habari iliyopo. Mimi nakwambia hivi mzee, Makata anatuuzia nguruwe. Na mimi hapo ninapokuambia saa hizi tayari nimeshakula na ndio maana roho inaniuma. Makata hajui kama mimi ni Muislamu. Hajui kama mimi ni mtu wa dini. Hajui kama baba yangu alikuwa ustazi, alishaikuwa shehe wa kijiji miaka 15.
Hivi kuna mambo yanayofanyika kama hayo mimi sifahamu.
Mzee, mimi nikwambie tu kitu kimoja. Na kuheshimu wewe ni serikali.
Sawa.
Na nimekuja hapa kwa sababu nimekuja serikali.
Ndio.
Ningetaka kuchukua sheria miguuni saa hivi tungeongea mengine. Mimi nimezaliwa, mimi naitwa Suleiman, ni mtoto wa ustazi, unanifahamu vizuri.
Sawa, ni vizuri.
Baba yangu amekuwa shehe.
Ni kweli kabisa. Na ndio shehe mwenzangu.
Sasa mwenyekiti, nimekuletea jambo hili. Unafanyaje?
Mimi itabidi nimwite.
Umwite?
Nitamwita atakuja hapa.
Aha.
Nitamwita atakuja, nitazungumza naye.
Sasa kama utachukua hiyo hatua, mzee, fanya haraka iwezekanavyo.
Ndio.
Kwa sababu nakwambia hivi, binafsi nataka nikwambie ukweli.
Ndio. Ndio.
Nimefanya hivi, sikutaka kuchukua sheria hapa mguuni. Ningetaka kuchukua sheria mguuni, tungeongea mengine. Na usipofanya kila njia, kila namna, mimi nitafanya ninaloliweza. Kwa sababu wamefanya jambo hilo, nitamgeuza naye kwa supu. Nitaanza kwenye kidole, nitacharanga kwenye kucha, nitakuja kwenye ugoko, nitakata magoko yake, nitapandisha juu, nitakata kila kitu mpaka kufika kwenye tumbo. Nitakunywa supu. Nitakunywa supu mzee. Na ukichelewa, mzee, ukichelewa, Mimi nitaeneza kijijini, nitatoa taarifa kwa watu.
Sawa. Hapana, kuwa mtulivu. Kuwa mtulivu, nitamuita kwanza, tuje tujue tutafanya nini.
Ila kikubwa mzee wangu sasa, wewe unasema utamuita.
Ndio.
Jamaa anazidi kupiga hela kule, anazidi kuuza mishikaki yake tu.
Nitamwahi kabla hataendelea pale.
Ah, utamwahi?
Ndio.
Mimi nikushukuru baba.
Sawa.
Nashukuru mzee.
Haya.
Asante baba.
Asante.
Shughulika naye, Makata ni mpuuzi sana.
Basi vizuri.
Mke wangu. Sasa mimi bwana, ngoja niende hivi mara moja.
Nenda
kwenye mitego kwa Abdalla Magwisa. Nikitoka pale kwa Abdalla Magwisa nenda kwa Samsambwaza. Kwa Samsambwaza nikirudi ndio nitakuja na maboga na mamung'unya. Unataka maboga mamung'unya?
Lako Makata wewe.
Makata? Kwanza umenikumbusha. Umenikumbusha. Mke wangu Makata ametafuta jambo, ametafuta janga ambalo janga hilo janga la taifa. Ametafuta jambo hilo jambo la kutisha dunia, kama vita vya dunia, kama ukoma. Makata kazua jambo la ajabu sana katika hichi kijiji.
Nini tena mume wangu?
Yaani mimi roho inaniuma sana. Mke wangu wewe ndio unapendaga unanisumbua kila siku. Mishikaki, nataka nyama za Makata mie, nyama za Makata mie, mpaka nilikuwa naumia moyo. Unataka nyama za Makata, nyama zipi? Mimi nakwambia achana na nyama za Makata, ukafikiri mimi nina wivu. Leo ndo nakupa sababu kwa nini kwa nakataa wewe usile nyama ya Makata. Sio kama nilikuwa najisikia wivu wewe kula nyama za Makata.
Sasa mume wangu kila siku matembele si dagaa. Wakati mwingine mwenzangu nyama kavu ndio kweli
Wa mpilipili huo umeteseka sana kumaliza. Yaani hiyo mishikaki ya Makata imemaliza nani zangu pilipili zangu. Kila kukicha ukija unachuma pilipili, vidimdimu vimeisha. Sasa mimi ninachotaka kusema ni kwamba kama ulikuwa huelewi, Makata anatuuzia nguruwe.
Subhanallah.
Nirudie.
Nguruwe.
Nguruwe kitimoto. Nguruwe.
Subhanallah.
Nirudie. Sasa kama ulikuwa huelewi, huo ndio ukweli na habari ndio hiyo. Makata anauza nguruwe.
Sasa kwa nini kafikia hatua mpaka yani hatua hiyo mtu mzima kama yule?
Hatua ya Makata ni ya kijinga. Hatua ya Makata inatisha. Kwa sababu wa Makata anaelewa kabisa sisi hapo wote ni Waislamu.
Lakini nguruwe si Muislamu yule.
Kafiri yule. Yule kafiri. Muislamu hawezi kuuza nguruwe.
Yaani baba si ana akili gani lakini?
Labda mimi nikwambia tu point ya mwisho. Mimi binafsi nitakuwa ndio reporter, ndio redio. Nitasambaza habari kila kona. Makata mwenyewe ananenepa kwa sababu hizo nyama za Makata hizo.
Sasa mimi sikujua, hebu subiri. Unaenda wapi sasa?
Nimekwambia naenda kwa Samsambwaza, nitoka hapo napitia kwa Abdalla Magugu kwenda kuchukua nani mamuunya na maboga.
Sikiza nikwambie mwanangu, nakujua mkorofi. Nakujua mkorofi. Naomba kuwa mpole. Sawa. Taarifa zifike kwa mwenyekiti, si kwa nani, sheria ifuate mkondo wake.
Sawa, sasa kama sheria ifuate mkondo wake, mimi binafsi hapa, sawa? Situmii sheria miguuni wala mikononi. Nitafuata protocol vizuri, lakini kulishwa mimi kitimoto, roho imeniuma sana mie. Roho imeniuma sana mie.
Najua. Basi uwahi kurudi mume wangu, sawa?
Haya.
Mume wangu, mbona nakuona kama huna raha, una mawazo, unawaza nini mume wangu wakati mimi mke wako niko hapa?
Naam. Ni kweli nina mawazo, si kwa ajili yako wewe hususan mke wangu. Nina mawazo kwa taarifa za Makata.
Yupi huyo mume wangu?
Makata nimepata taarifa kwa wanakijiji wema kwamba yeye anauza mishikaki ya nguruwe.
Kumbe na umesikia hiyo habari?
Nimeipata taarifa hii. Kwa hiyo hili nikiliangalia linaweza likaleta matata sana ama ukorofi sana katika jamii.
Mungu wangu.
Kwa hiyo natafakari swala hili na ndio maana unaniona niko na wasiwasi.
Mimi mwenyewe hizo taarifa nimezipata jana usiku. Nimefika hapa nyumbani nikasema nikuulize, nikasema ngoja nitakuuliza.
Sawa.
Kwa hiyo ni kweli kabisa, ni kweli kabisa Makata anauza mishikaki ya nguruwe.
Ni kweli kabisa, na taarifa nimeipata kupitia kwa Msomalia mwema, kaja kunishtakia swala hili kwangu. Sasa kila nikitafakari hili nilifanyeje, bado linanipa tata katika akili yangu, bado sijakaa sawa, na ndio maana unaniona nina mawazo.
Sasa mume wangu, inabidi sisi ufanye juu chini, fanye haraka hapa kijijini. Usipolifuatilia mimi na wewe tutakuwa hatuna amani.
Nitajitahidi.
Lazima nikipita nitaonyeshwa mikono, mke wa mwenyekiti, mke wa mwenyekiti. Inaonekana sisi tunauendekeza ule mchezo.
Ni kweli. Basi mimi hili naona mke wangu tulifanyie haraka, na wewe utakuwa mshauri kwa upande wangu mimi, kwa sababu kila tutakapokaa lazima kila mtu huwa hakosi mshauri.
Inshallah.
Kwa hiyo naomba nawe pia uwe mshauri kuhusu hili.
Haya. Asante, lakini mume wangu usiwe na mawazo hivyo tu, tunashauriana kama hivi yanaisha.
Vizuri, kwa kuwa dawa ipo, nashukuru sana.
Wewe Makata. Makata. Wewe Makata, toka nje Makata, toka nje. Toka nje Makata. Makata.
Karibu.
Toka nje. Toka nje. Makata. Njoo. Kumbe shemeji. Samani.
Vipi?
Poa. Habari za hapa?
Nzuri.
Alafu shemeji,
Wewe sikiliza nikwambie, tuliza mtori, nyama ziko chini.
hizo nyama mimi sizitaki.
Una wenge, una